Kenya can heal.
Kenya inaweza pona katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kemea hiyo roho ya hasira na machungu ya mioyo na kumwaga maneno machafu na uchochezi katika internet na kupiganisha watoto wetu.
Chungu ya mioyo katika mtandao. Yes.
Hawaziki wao, ni sisi tunazika wetu.
Yes. Si tunazika wetu.
Hawakunywi damu ya wao, wanakunywa damu ya wetu.
Oh.
Ni wetu wanabaki wakiwa viwete, ni wetu wanabaki kazi zimepotea, ni wetu wamebaki wanazika watoto wao, ni wetu wanabaki wamepoteza kazi, ni wetu wanabaki uchumi inaharibikia.
Yes. Yes.
Oh my God, let the world know that today Kenya witnessed the mercies of the Lord.
E Mungu wangu, wacha dunia ikajue kwamba leo Kenya ilishuhudia fadhili za Mungu, rehema za Mungu, rehema za Mungu.
Mercies of the Lord. Mercies of the Lord. Yes, bless Kenya now.
Bariki Kenya sasa.
When you make it work for Kenya, God is making it work for you.
Ukifanya itendeke kwa Kenya, Mungu ataisababisha itendeke kwako.
God is making it work for you.
Mungu anasababisha itendeke kwako.
Don't worry, it is well.
Usijali, iko sawa.
It is well. This freedom you have, use it to command order.
Uhuru mlio nao mkitumia mkiamuru kuleta mpangilio.
Let there be order.
Wacha kuwa na mpangilio, wacha kuwa na ukawaida, wacha kutenda kazi sawa katika nchi ya Kenya kwa jina la Yesu.
Let there be normal functioning, rightful operation in our land of Kenya. Baba, katika jina la Yesu, wale wanaotumia watoto wetu vibaya, in the name of goons, oh God, whether in the government or in opposition, expose them now.
Katika Mungu, katika serikalini kama upinzani, wafunue sasa, kawafunue sasa, wafunue sasa.
Expose them. Expose them. Tumeona online watoto wenzetu wetu wanakiri na kusema ya kwamba walikuwa wanalipwa 500 500, wengine 1000, na wanapewa marungu kwenda kuharibu biashara za kabila fulani, ndio ionekane ya kwamba hiyo serikali inachukia kabila fulani, ama ndio ionekane ya kwamba hiyo position ina target kitengo fulani.
Yes. Yes. Yes.
Baba, katika jina la Yesu, sisi tunaomba kama makuhani ya kwamba yeyote ambaye anajaribu kumanipulate through ways of evil that are not rightfully aligned to our constitution, expose them now, whether in the government or in opposition, expose them now.
Yes. Yes. Kupitia njia za uovu. Yes. Wafunue sasa. Yes. Ama upinzani, wafunue sasa kwa jina la Yesu.
Twaomba katika jina la Yesu, mchanga yako ikuchukie, kijiji chako kikuchukie, nyumba yako yenyewe ikuchukie, watoto wako wapoteze ufaida wako katika jina la Yesu.
Yes. Kuchukie, ikuchukie. Yes. Katika jina la Yesu.
Mipango unayopanga ni kwa sababu ya kuharibu maisha ya watoto wa watu ambao ni innocent.
Yes. Yeah. Yes.